Ni miaka 80 Ustadhi katimiza, asiyejua ni nani? Mwalimu ametufunza. Makofi tuyapigeni kwa dhati kumpongeza na kupigia saluti gwiji wetu Ahmadi.
Sheikh Ahmad Nassir Juma Bhalo alizaliwa tarehe 27 mwezi wa Mei 1936 mtaani Kuze, Mombasa. Naye ni Mswahili wa dhati. Upande wa baba yake ni Mtangana, upande wa mama yake ni Kihindini. Hizo ni miongoni mwa kabila zile za asili za Thnashara Taifa.
Ameniumba kiumbe mwanadamu kamili, wala sikuumbwa ng'ombe nitindwe mule na wali, wala sikuumbwa embe kawa nauzwa mahali. Namshukuru Jalali muumba wa kila kitu.
Hivi sasa Wakilifi na Waruka naregelea Mombasa, kuna mtu namtaka, nanyi nipane ruhusa nipate mfyeka fyeka, aitwaye huitika, asoitwa haitiki.
Jinsi alivyoniathiri mimi mwenyewe binafsi, nina kitabu nilichokiandika baadaye mwaka 75 kinaitwa Nyongo Mkalia Elimu, na katika kitabu hicho nimemnukuu yeye kazi yake moja inaitwa Zindukani.
Amenifunza mpaka lugha ya Kingozi. Lahaja nyingi leo nimezijua, takriban katika lahaja 17 ninazo karibu 12.
Shairi moja la ajabu ambalo lilinivutia alipouliza katika kitabu hiki Malenga wa Mvita, kitu gani duniani kisichoumbwa na Mungu? Nikasema Ustadh Ahmad ana wazimu nini? Kitu gani duniani ambacho hakikuumbwa na Mungu? Lakini baada ya kurudi kwenye Qur'an nikasema kweli mimi ndio nina makosa.
Heko ya pili ni ile ya kazi ulizotenda, tungo nyingi utungile na sisi tukazipenda, hata na sisi vivile zetu tukaanza kuunda. Kongole Sheikh Nasiri, twakuombea ya heri.
Ni baba wa Kiswahili Ustadhi Ahmadi, mlezi wa Kiswahili kajaliwa na wadudi. Twamuombea Jalali daraja yake izidi na kupigia saluti gwiji wetu Ahmadi.
Ahmad msimuone hivi sasa hivi mnasimama hapa mmuone upole, ni upole wa uzee, lakini alikuwa ni mshari na yutatari kupita watu wote.
Tamati langu shairi hutosha tusende mbali. Jina langu mashuhuri kwa wake na kwa wavuli ni Ahmadi Nasiri, ustadhi ni la pili. Namshukuru Jalali muumba wa kila kitu.